Msuva, tueleze, jana tumepoteza dhidi ya Senegali. Hebu tuambie shida ilikuwa ni nini kwenye mchezo ule?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwanza tunamtanguliza Mungu. Cha kwanza tunashukuru mpaka hapa tulipofika ni kwa uweza wake. Cha pili, katika matokeo ya mpira yanatokea. Tokeo lolote linaweza likatokea ukafungwa, ukadraw au ukashinda. Sisi kwa mchezo wetu wa jana wa kwanza tumepoteza na tumecheza na watu ambao kiukweli level yao iko juu, siwezi kusema uongo. Niko mbele yenu hapa naongea leo kama Simoni. Tumecheza na watu ambao wako katika level ya juu na sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu. Na cha pili, matokeo ya mpira ndio yametokea vile. Sisi tuna focus kwa mechi ambazo ziko mbele yetu ambazo zimebakia mbili. Mimi naamini nafasi tunayo. Watanzania wazidi kutuombea, wazidi kutuamini kwa sababu hakuna wachezaji wengine, ndio sisi tunaowakilisha Watanzania na tunajua nyuma kuna watu zaidi ya milioni 50 wanatuombea na wanataka tupate matokeo kwa mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji naweza nikasema matokeo ya jana ni matokeo ya mpira, tuyapokee yote kwa pamoja, na kingine tuangalie mechi ambazo ziko mbele yetu, naamini tutafanya vizuri.
Hesabu zimekaaje sasa kwa upande wenu wachezaji? Kuna Kenya, kuna Algeria na umesema Senegal wametufunga kwa sababu wametuzidi, na Algeria pia ni kaliba ya Senegali. Tunafanyaje hapo?
Ndio maana nikasema katika mpira kuna matokeo matatu. Nimetanguliza Senegal kwa sababu ni timu ambayo tumeanza kucheza nayo na ni timu ambayo kuna wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya. Nikizungumzia Ulaya inajulikana timu nyingi wanacheza. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejipanga kupambana nao. Matokeo yatakayotokea uwanjani itabidi tuyapokee kwa sababu hakuna mchezaji ambaye au hakuna mtu ambaye anashindana anasema mimi naenda kushindana napoteza. Hapana. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenye hizi mechi ambazo ziko mbele yetu ya Kenya na Algeria, na mimi tutafanya vizuri. Watuombee tu wa Tanzania kwa ujumla. Sisi kama wachezaji tumejipanga, hatuna kitu chochote ambacho tunahofia kwa wachezaji ambao tunaocheza nao. Na kingine labda naweza nikasema sisi ndo mara yetu ya kwanza katika kushiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu ambacho tutakipata kutoka nacho hapa, hata tukishiriki kwa mara ya pili basi tutamove kutoka hapa tutaelekea tena sehemu nyingine, kwa sababu hata Uganda na wao pia walikuwa hivi hivi, walianza taratibu na wao sasa hivi wameanza kusogea. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wetu sisi wachezaji kama wachezaji ni experience kwetu ambayo kidogo inatufanya tuonekane labda tuko tofauti na wenzetu ambao wanacheza. Na kingine labda naweza nikasema tutafika, naamini tutafika kwa sababu wachezaji wanatamani sasa hivi wengi wao kutoka nje, na tukitoka wengi, tukiwa wengi nje itatusaidia hata katika timu yetu ya taifa kufanya vizuri zaidi.
Kwa lugha nyepesi tuseme kwamba AFCON ya mwaka huu tumekuja kujifunza zaidi Tanzania.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema tumekuja kupata experience kwa sababu watu tunaocheza nao kiukweli wana experience kubwa na ni timu ambazo zinashiriki mashindano haya muda mrefu. Sisi ndo mara yetu ya kwanza, angalia vizazi vilivyopita mpaka sisi tumekuja kushiriki, ni sio kitu rahisi, lakini ile nasema motisha ambao Watanzania wanaotupa, TFF kwa ujumla na nyie waandishi, support yenu mnaotupa, kwa sababu hatuwezi kuwashukuru tu washabiki, hata nyie waandishi pia, kwa sababu pia mnatupa support. Kwa maana sisi kwa upande wetu tutapambana mpaka mwisho, tutapambana kama wachezaji. Tupo na kapteni wetu ambaye anatupush kila siku tuendelee kupambana, tusichoke, na walimu kwa ujumla. Basi naamini tutafika ambapo sehemu yetu tunahitaji kufika kama wachezaji.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Burundi wanashiriki kwa mara ya kwanza kwenye kombe hili, lakini kama umeona mchezo wao dhidi ya Nigeria, walipambana kiume na hawakuzungumza chochote zaidi ya kusema kwamba wanataka kutafuta ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika mechi za mazoezi waliwasumbua sana Algeria, wakatoka nao draw, wakafungwa Tunisia, lakini dakika ya mwisho kabisa. Sasa nafikiri kwa Tanzania tumesikia sana kujitahidi kiasi kikubwa mno. Nafikiri sasa hivi umefika wakati wa kuona what next, kwa sababu hata Mauritania leo wanacheza kwa mara ya kwanza, unaona eh?
Yeah. Mara ya kwanza.
Sasa wewe umeshacheza sasa hivi na Waarabu, una experience kubwa sana katika kucheza mpira. Sio tu kwamba utasema wewe mchezaji mdogo, wewe sio mchezaji mdogo, Mbwana Samatta sio mchezaji mdogo, Thomas Ulimwengu sio mchezaji mdogo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Tuna timu ambayo mna vipaji vya kutisha, hata kocha wa Misri aliwasifia.
Ndio.
Sasa tueleze Msuva, nini ambacho mnatakiwa sasa hivi ukifanya na pengine mlikosea nini kwa Senegal, pamoja na kwamba ni timu ngumu?
Yeah, ni kweli ulichokisema. Ni unajua katika mpira naweza nikasema makosa yapo, na makosa tuliyofanya jana mwalimu ameyaona. Naamini kwa hizi siku mbili ambazo tuko nazo mazoezini atazifanyia kazi na ataangalia sehemu gani tulikosea. Basi mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda hizo mechi ambazo zipo. Kama ulivyosema tuna wachezaji wakubwa pia, hata hapa pia wapo. Sikatai wapo pia, lakini tunatofautiana. Tunatofautiana, lakini kwa uwezo wetu sisi tuliokuwa nao Tumeuonesha jana, bado kuna mechi zingine ziko mbele yetu, sio mechi moja. Bado kuna mechi ziko mbele yetu na bado tuna nafasi. Mimi naamini nafasi ipo. Watanzania watuamini, wazidi kutuombea. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafika pale ambapo tunahitaji kufika, kwa sababu nia yetu ni moja. Hivyo tu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Msuva, sasa hivi umekuja kuzungumza nasi, wewe ndio umekuwa captain mpya wa timu.
No, sio kapteni mpya wa timu, ni nawakilisha wachezaji wenzangu kwa sababu yupo kapteni wetu ambaye sisi ndio chochote anachoongea tunamsikiliza, ukiacha kocha.
Ah, ndivyo.
Ndio.